Pewe sifa Bwana, uhimidiwe, usifiwe na utukuzwe. Unafanya njia mahali pasipokuwepo njia. Wewe ndiye tumaini ya kesho. Asante Kembeli. Wewe. Amen. Je, tunaweza inuka na kumpigia Bwana mikono sote tafadhali? Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Kwaya, mnaweza kurudi nafasi yenu. Msalimie jirani umwambie ubarikiwe tena. Mnamwambia jirani ubarikiwe na sauti yenyewe kwa saa yenyewe haitoki. Bariki jirani, ubarikiwe tena, barikiwe. Bariki jirani na ushujaa. Haleluya. Na kicheko tena. Kwa Yesu kuna raha. Watu wote wako saba hawaamini vile. Kwa Yesu kuna raha. Niliwazia mtasema amen pastor. Kwa Yesu kuna raha. Niliwaza mlisema raha tele, lakini naona mko kimya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aha. Haleluya. Tunataka kupokea neno la Mungu sasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Je, mko tayari kupokea neno? Je, mko tayari kupokea neno? Haleluya. Niacheni niende nikahubiri injili ya Bwana. Niende nikahubiri injili. Tunakaribisha mtumishi wa Mungu ndugu Yusufu, karibu tena. Tunaweza kumuhimiza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Muda na wasaa kama na huu tena nakwenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya kibali cha kipekee ambacho amekwenda kunipea. Vile vile nakwenda kushukuru sana uongozi wa kanisa kuamua wao kukaa na kunipatia nafasi hii. Vile vile nashukuru uwepo wa kila mmoja wetu mahali hapa na wasalimu katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Bila kwenda kupoteza muda, tutakwenda kuona neno letu katika kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza. Tunasoma kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza hadi wake wa 5, tunaruka hadi wake wa 9. Na mwingine ataniandalia kitabu cha Yohana Injili sura yake ya 16:32. Tunasoma katika jina la Yesu. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi nitakayo niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nitawapa nyinyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Efrati, nchi yote ile ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Amina. Tunasoma 9 yake, si mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la mchana wa leo linasema Mungu pamoja nasi au uwepo wa Mungu. Naamini ninapokwenda kuongea neno Mungu pamoja na sisi, sioni cha kuweza kutafsiri, kwa sababu ni neno ambalo linaeleweka, ni kwamba Mungu yuko pamoja na watu wake. Mungu yuko katikati ya watu, au Mungu yuko miongoni mwa watu, au Mungu yuko ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia katika historia yote ya mwanadamu, Mungu alitaka kuwa pamoja na mwanadamu. Ukianzia kwenye bustani ya Edeni, utaona kwamba Mungu alitaka kuwa awe pamoja na mwanadamu, lakini mwanadamu kile alichotenda ndicho kilichomuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina manake uasi, dhambi. Utakwenda kipindi Mungu ambapo amekwenda kulichagua taifa la Israeli kuwa taifa lake teule. Kipindi wamefika jangwani, Mungu alikwenda kuambia kwamba, utasoma nyumbani kitabu cha Kutoka 25 mstari wake wa 8. Mungu anawaambia kwamba waweze kumtengenezea patakatifu ili kwamba yeye aweze kuja kukaa katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona kwamba ni Mungu aliyekuwa anahitaji kukaa na watu wake. Vile vile utaona kipindi ambapo amekuja kuzaliwa Yesu Kristo, ukisoma kitabu cha Mathayo sura yake ya kwanza 23, inasema kwamba bikira atachukua mimba naye atazaa mtoto naye watamwita Emanueli, manake Mungu pamoja na sisi. Ikiwa na tafasiri kwamba wakati Kristo alipokuwa hapa chini ya jua, ni Mungu mzima ndiye aliyekuwa hapa duniani. Japokuwa watu hawakutambua kwamba Mungu yuko duniani, kwa sababu watu walimwangalia Kristo kwa mtazamo tu wa mwilini, hawakumjua Kristo katika asili yake. Na hivyo watu wengi wakaweza kupishana na mambo mengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mahali ambapo tumekwenda kusoma kitabu cha kwanza cha Joshua, hapa ni wakati ambapo mtumishi wa Mungu Musa amekwenda kufariki. Mungu anakwenda kumwinua Joshua ambaye alikuwa ni mtumishi wa Musa. Yeye alikuwa sio mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mtumishi wa mtu. Akaenda kupokea neema hii ya kuambia kwamba yeye ndiye amepewa nafasi sasa ya kuweza kuongoza taifa la Israeli. Na Mungu alikwenda kumpea ahadi zilizokuwa tatu. Ahadi ya kwanza ilikuwa ni ahadi ya utimilizo, kwamba mahali popote ambapo nyayo zao zitakanyaga amewapea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana zipo ahadi zingine ili kwamba tuweze kuzimiliki, zinahitaji hatua zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa Mungu anaweza kuwa ameongea, vile vile akampea ahadi ya pili ambayo ilikuwa ni ahadi ya ushindi. Ndio maana akamwambia kwamba apata kuwepo na mtu ambaye atakwenda kusimama mbele yako. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba kila yeyote ambaye atamuinukia Joshua hataweza kumshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushindi utakuwa juu ya Musa. Hii inataka kutufundisha nini? Sisi ambao tunakuwa Wakristo tunatakiwa tuwe makini na mtu aliyechaguliwa na Mungu. Usisimame kumpiga vita mtu aliyekwenda kuteuliwa na Mungu, hautoweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anayo ahadi ya ushindi tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ahadi ya mwisho aliyopewa ilikuwa ni ahadi ya uwepo wa Mungu, kwamba Mungu atakuwa pamoja naye mahali popote ambapo ataenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa kwake kusimama na kuweza kuchukua jukumu hilo la kulibeba taifa kubwa kama lile. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini utakwenda kugundua katika haya yote yaliyokwenda kutokea mahali hapa, kuna vitu vingi vya kuweza kujifunza. Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kujifunza mahali hapa ni utumishi. Lazima tuwe watu ambao tutakubali kuwatumikia watu kwa niaba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Joshua alivyokubali kumtumikia Musa, neema ya Bwana ilikwenda kukutana pamoja na yeye. Kama angekuwa busy na mambo mengine, hayuko pale kumtumikia Musa, siamini kama angeweza kupokea mgao kama na huo. Kama jinsi tulivyofundishwa asubuhi, tuna umuhimu mkubwa sana ya kuweza kuwatumikia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo ndio utumishi. Siri ya pili iliyoko mahali hapa ni unyenyekevu. Ina maana Joshua Ni mtu aliyekuwa amejifunza vitu vya kijeshi, alikuwa ni askari, lakini ni mtu ambaye aliamua kunyenyekea chini ya mtumishi Musa, katika mamlaka ya Musa. Lakini wakati ulipofika, kwa sababu alikuwa ni mnyenyekevu, Mungu alikwenda kumwinua. Na ndio maana maandiko inasema ya kwamba Mungu anawapinga watu wenye kiburi, lakini anawapea neema wale ambao wanakwenda kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kuweza kunyenyekea. Watu wengi wanasemaga mimi ninanyenyekea tu mbele za Mungu, lakini hawezi kunyenyekea mbele ya wanadamu. Utakuta anaangalia vitu vingi. Kwa nini nimnyenyekee huyu? Ana nini? Nini na nini? Anakuwa na sababu nyingi. Lakini tunaona hapa Joshua, japokuwa kuwa na ile yote hali ya kiaskari, elimu yote, ufahamu wote wa kiaskari, lakini aliamua kuwa amenyenyekea chini ya Musa. Na muda ulivyofika, Mungu alikwenda kumpatia ambao ulikuwa ni mgao mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siri nyingine iliyopo mahali hapa ni kuweza kungojea muda wa Bwana. Kama Joshua asingekuwa makini, kipindi yuko anatumika pale kwa Musa anamtumikia, labda angeanza kumpiga vita na kuona kwamba labda huu ni muda wa mimi na mimi kuweza kupewa usukani. Lakini yeye hakuweza kufanya haya yote. Alisubiri muda wa Bwana, na muda wa Bwana ulipokwenda kuenea, alikwenda kupewa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko vitu vingine tunahitaji kusubiri muda wa Bwana, lakini tunapokwenda kwa uharaka haviwezi kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusitake kuinuliwa kabla ya muda wa Bwana hujafika. Neno letu linasema Mungu pamoja na sisi. Fundisho nyingine ambayo tunaweza kuiona, watu wengi wanasema kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Lakini tujue kwamba japokuwa Mungu yuko pamoja na sisi, kwa nini alikuwa anamwambia Joshua uwe na moyo wa ushujaa, usifadhaike? Ina maana alielewa kwamba japokuwa tuko na Mungu, japokuwa Mungu yuko katikati yetu, kutakuwa na vitu ambavyo vitainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kutakuwepo na vita. Ndio maana alianza kumtia moyo, unatakiwa uwe shujaa, uwe na moyo wa uhodari. Watu wengi wanafikiri kwamba wanapokuwa na Yesu, kwamba Yesu ni kinga ya changamoto 100%. Uwepo wa Mungu ndio fundisho yetu ingine ya kwanza kulingana na somo lenyewe. Yesu sio kinga ya changamoto 100%. Ina maana unapokuwa na Kristo sio kinga ya majaribu au ya matatizo au ya mateso. Sababu watu wengi wanasema hivi gisi nimeokoka ndio injili tunapigaga huko mji. Njoo kwa Yesu hautapata matatizo tena. Wanavutiwa wanakuja. Lakini anapokuja ndani ya Kristo anaona changamoto zinaanza kuinuka. Watu wengi wanaanzaga kujiuliza, je, hivi Yesu yuko wapi? Eske niko na Yesu? Vita vinaanzia ndani yake. Hata walio nje yako, watu wengine wanapoona unapitia pagumu, wanasemaga, je, vile yuko na Mungu kabisa, Mungu wake yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikumbuke ukisoma kitabu cha Marko sura yake ya 4:35 hadi 44, hapa tunaona safari ya wanafunzi. Yesu anawaambia wanafunzi wake wavuke bahari. Lakini neno la Mungu linasema kwamba wakati wamefika katikati ya bahari, upepo ulianza kuvuma na Yesu alikuwa yuko chomboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wakaanza kupigana kuonyesha nguvu zao dhidi ya ule upepo, lakini bahari ilizidi kuchafuka. Kwa nini upepo utokee na Yesu yuko chomboni? Moja kwa moja inatufundisha kwamba japokuwa tunaweza kuwa tumembeba Kristo, sio kinga ya changamoto kuweza kutokea ndani yetu. Kama vile kanisa, hata kwamba tuko na Kristo haimaanishi kwamba hakuwezi kuwa na changamoto ambazo zinaweza kutokea ndani ya kanisa. Vile vile waimbaji katika kundi lenu, sio kwamba kwa sababu mna Mungu katikati yenu kwamba hakuwezi kuwa na changamoto ambazo zitainuka katikati yenu.
Lazima zinaweza kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha muhimu, changamoto zikukute ukiwa na Kristo. Ndio jambo la msingi sana, na ndicho kilichowasaidia wanafunzi katika hii safari. Changamoto zikukute uko na Yesu. Jambo la pili, ujue la kufanya wakati uko na Yesu, kwa sababu unaweza ukaangamia na uko na Yesu kama hujui cha kufanya. Lazima ujue wajibu wako. Ndio maana wakati wote wanahangaika na upepo, Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa amelala. Wakati wa dhuruba Yesu yeye hatishiki na chochote, yuko kimya mpaka pale walipogundua wajibu wao, ndipo Kristo alipoinuka na kuja kutuliza dhoruba. Ina maana wajibu wetu tulio nao sisi ambao tunambeba Kristo, wakati wa changamoto lazima tumwamshe Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuomba. Lakini Wakristo wa leo hatutaki kuomba. Tunajivunia tu tuko na Yesu. Kuko vitu vingine haviwezi kutendeka kama hatujachukua uamuzi au hatua ya kumuita Yesu. Ni kama jinsi ilivyo polisi, kuko mambo mengine yakitokea kwako, usipokwenda kuwaita hawaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko vitu vingine vinatembea kikanuni, mpaka uwaite ndio watakuja kuingilia kati. Lakini kitu kingine cha kujifunza, utulivu wa Yesu katika wakati wa changamoto. Wakristo wengi kipindi wanapopitia pagumu, wanapopitia changamoto, wanakosa kuwa na utulivu ndani yao. Lakini Yesu Kristo, bahari imechafuka, lakini yeye ametulia sana. Kuna kitu cha kujifunza. Watu wengi wakati wa changamoto wanakosa utulivu. Ni vyema tuweze kuwa na utulivu wakati wa changamoto, ni jambo la msingi sana. Lakini wakati wa changamoto ukiwa wewe hauna utulivu, unaweza kufanya maamuzi mabaya sana, au unaweza ukafanya jambo ambalo hautakiwi kufanya kwa sababu umekosa utulivu ndani yako. Na ishara mojawapo ya kuonyesha kwamba umebeba uwepo wa Mungu ni amani unapokuwa nayo wakati unapitia changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi imepotea, lakini amani uwe na amani ya Bwana. Inafunua kwamba bado uwepo wa Bwana unatembea nao. Kwa sababu ukitembea katika uwepo wa Mungu, zipo neema ambazo zinakuwa ndani yako. Neema pia ni ishara ambayo inaonyesha kwamba huyo mtu anatembea katika uwepo wa Mungu, kwa sababu neema ndiyo kila kitu. Neema inaweza kukupea vitu ambavyo haujatendea kazi. Neema inaweza kukupea vitu ambavyo haukustahili kuvipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wengi anaweza kuja ibadani kwa sababu hakuona ile misisimuko ya mingi, anasema hapakuwa uwepo wa Mungu. Nani anayekuambia hisia ndiyo ishara ya uwepo wa Mungu mahali? Hapana. Tunaweza kuja ibadani na usisikie hayo yote, lakini Mungu akawa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Endapo amani unaisikia, endapo neema ya Mungu yuko mahali pale, katika inawezesha mambo mengine, jua uwepo wa Mungu upo. Tunaamini pia kwenye uwepo wa Mungu ishara na maajabu zinaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fundisho letu la kwanza, wapendwa, unapokuwa pamoja na Kristo, unapokuwa katika uwepo wa Mungu au unapoubeba, sio kinga ya matatizo. Sisi Wakristo ni tofauti sana na wasioamini. Mtu asiyeamini akienda kwa mganga wa kienyeji anapendaga apewe irizi ili kwamba asiwe anakutana na matatizo, anakuwa anatembea nayo. Lakini sisi tunatembea na Yesu, lakini tunaamini kwamba kuko matatizo ambayo Kristo anaweza kuruhusu kutokea kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno linasema kwamba hatujapewa tu kuamini, lakini tumepewa pamoja na kuteswa kwa sababu ya lile neno na kuteswa kwa sababu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Wakristo wengi wanachanganyikiwa wakati changamoto zinapoinuka katika maisha yao na kuanza kufikiri kwamba Mungu hayupo, wengine kusema Mungu hayupo kabisa.
Na wengine kusema huyu Yesu mimi naona kama hakuagi. Mtu anakuwa kama mtu asiyeamini. Lakini ukiwauliza kwamba mnasema Mungu hayupo, je, upepo haupo? Atakwambia upepo upo. Kwa nini unaamini upepo upo? Kwa sababu anasikia, anaona maefe ya upepo. Lakini efe za Mungu hazioni. Efe ya kwanza ya Mungu ni uwepo wako wewe, kwa sababu wewe umetokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie fundisho ya pili. Fundisho ya pili inatoka katika kitabu cha Isaya 43:2. Biblia inasema kwamba mjapopita katika, naomba msomaji atusomee Isaya 43:2 hadi 3 au hadi 5. Sasa 43 unaanzia mstari wake wa pili.
Katika maji mengi utakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakuharibisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Unaweza soma Danieli 3:24 25.
Biblia inasema, ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hamkutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, watu wanne
Mm.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, kutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli ewe mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana madhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Fundisho letu la pili linasema uaminifu wa Mungu. Katika somo la uwepo wa Mungu au Mungu pamoja nasi, tunakwenda kuona uaminifu wa Mungu. Tunaonaje uaminifu wa Mungu? Mungu anasema kwamba ujapopita katika maji mengi, utakapopita katika moto, haya yote hayawezi kuleta madhara kwako, na mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Ukilisoma hili neno unaweza sema kwamba hii haiwezekani. Ninapita katika matatizo kama na haya, Mungu atakuwa pamoja nasi. Hiyo ni ahadi aliyokuwa akitoa. Lakini tunaona uthibitisho wa hiyo ahadi katika kitabu cha Danieli. Kipindi wakina Shadraki, Meshaki na Abednego wamesimama katika mapenzi ya Mungu na kukataa mapenzi ya mwanadamu ambaye alikuwa kinyume na ya Mungu, wametupwa katika ziwa la moto. Biblia inasema kwamba Nebukadneza alipokuja kuchungulia, alikwenda kuwaona watu wanne na wametupa watu watatu. Na Biblia inasema yule wa nne aliyeonekana pale ilikuwa ni mwana wao, wanaita ni mwana wa miungu, lakini tafsiri yake aliyoonekana pale, ule alikuwa ni Mungu mwenyewe au alikuwa ni Yesu akiwa pamoja na wao. Na kipindi amekuwa pamoja na wao, ule moto haukuweza kuwazuru. Moja kwa moja inatufundisha kwamba Mungu anapozungumza neno lake, Mungu anakuwa mwaminifu katika ahadi zake. Anapoahidi kwamba atakuwa pamoja na sisi katika changamoto mbalimbali, lazima Mungu analitimiza lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida inakuwa ni kwetu sisi wanadamu, tunaahidi mambo mengi, lakini sisi tunakuwa hatuko waaminifu. Nakumbuka mtu anapokwenda kuolewa au kuoa, wapasteri wanaulizaga, Je, utakuwa tayari naye wakati wa raha? Utakuta mtu anasimama, najiulizaga ile wakati tunakuaga tuko vizuri. Mtu anasema kwamba nitakuwa naye wakati wa raha na wakati wa shida. Je, tunakuaga tunaelewa ile shida ni nini? Lakini zile shida zikifika sasa, mtu anaanza ona, mimi siwezi kuwa na yeye. Moja kwa moja inaonyesha kwamba sisi japokuwa huwa tunaahidi, hatutimizi kile ambacho tunakwenda kuahidi. Lakini Mungu anapokwenda kutuahidia, yeye anakwenda kutimiza. Na hiyo inafunua ya kwamba mwanadamu yuko rahisi sana kumwacha mwanadamu mwingine kwa sababu ya matatizo. Na hapo ndipo palipo utofauti wa mwanadamu na Mungu. Lakini Mungu yeye anasema kwamba hata ziinuke changamoto za aina gani, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Ni wangapi ambao wamekwenda kuwaacha wenzi wao kwa sababu ya magonjwa? Ni wangapi ambao wameamua kuacha wenzi wao tu kwa sababu ya raha ya kupewa pesa ambazo ni ndogo? Mtu anaamua kwamba hivi natakiwa sasa niishi mwenyewe, naanze kula pesa za watoto. Na ulisema kwa raha na shida. Raha kidogo tu ishaanza kufanya wewe kuanza kuacha mwingine. Watu hatukumbuki hata viapo vyetu siku ya ndoa. Bwana atusaidie sana. Kama Bwana alivyo mwaminifu, na sisi tunahitaji kuwa waaminifu katika maneno yetu. Tunaahidi vitu vingi, tena tukiwa mbele za watu wengi, tukiwa tena mbele za Mungu. Hata itokee mimi nitakuwa pamoja na wewe tu. Mtu akingali anafurahia ile evenema ya sherehe, lakini ikiisha ile mambo yakianza kuinuka, unaona huyu siwezi kuwa naye. Watu wengine anaacha mtu kwa sababu ya umaskini. Hiyo ndio shida mmojawapo ambao ulikwenda kuahidi, imekwenda kutokea. Bwana atusaidie sana. Lakini jambo la mkubwa ni kwamba Mungu hawezi kutuacha japokuwa changamoto. Sijui ni ahadi gani uliyokwenda kuitoa, lakini haujakwenda kuitimiza. Ni vema kuwa uaminifu katika ahadi. Tuone fundisho yetu nyingine. Yohana 11:21 unaruka 32. Hizo ni habari za Lazaro. Yohana 11:21 unaruka 30. Biblia inasema kwamba kipindi Lazaro amekwenda kuumwa na amefariki, Yesu amejitokeza, ameenda msibani. Martha anatokea anakwenda kumpokea Yesu. Anamwambia, Bwana, kama ungekuwepo mahali hapa, ndugu yetu asingefariki. Maria naye 32 naye anatoka anakwenda kumpokea Yesu, naye anaongea neno hilo hilo, kama Bwana ungekuwa mahali hapa, ndugu yetu asingefariki. Moja kwa moja inatufundisha nini? Umuhimu wa mtu au wa kitu huonekana wakati kile kitu hakipo. Watu wengi kitu kinapokuwa kipo hawaoni umuhimu. Hapo wao walitambua umuhimu wa Yesu kwa sababu hakuwepo sehemu ya tukio. Umuhimu wa kitu unaweza kuonekana wakati kile kitu bado kinakufaa. Watu wengi wanaona umuhimu wa kitu wakati kile kitu bado kinawafaa. Ndio maana utakuta watu wa mezali walikuwa wanasema ya kwamba après la fête on casse les verres. Ina maana sherehe ikiisha watu wanaanza vunja machupa, wanaona hazina uhitaji tena. Na ndivyo walivyo watu wengi katika njia ya wokovu. Wakati bado wanaona msaada kwa mtu, wanaona ule mtu ni muhimu kwao. Lakini baada ya wao kutendewa msaada, wanaanza ona kwamba yule mtu sio muhimu tena kwao. Tusingekuwa watu kama na hao ambao wanatumia mezali kama na hii kwamba sherehe ikiisha lazima vere zivunjwe. Zinaonekana tena hazina umuhimu. Bwana atusaidie sana. Watu wengi wanaona umuhimu wa kitu au wa mtu wakati wako katika shida. Walimkumbuka Yesu kwa sababu tatizo liisha kwenda kuingia. Ndio maana wakasema kwamba kama Kristo angekuwepo mahali hapa, ndugu yetu asingefariki. Ndivyo walivyo watu wengi katika njia ya wokovu.
Watu wengi wanaona umuhimu wa Yesu wakati tu wanapokuwa na matatizo, lakini matatizo yakiisha, Yesu sio wa muhimu kwao. Ndio maana utaona kwa mama wajawazito, kipindi cha ujauzito Yesu ni muhimu sana kwao, utamuona kwenye kila maombi. Lakini baada ya kujifungua, Yesu sio muhimu tena kwao, anakuwa busy na anakuwa anaongea mambo mengi, ninabanwa sana. Sasa miezi 9 ya ujauzito ulikuwa una ubizi wowote? Ina maana watu wengi wanamfanya Kristo kuwa kama fundi wa viatu. Fundi wa viatu hauwezi kumtembelea kama kiatu chako hakijaharibika. Lakini kiatu kikiharibika ndio siku utajua fundi wa viatu yuko wapi. Ndio unafika, hey, rep. Cordonnier vipi vipi, nitengenezee hapo. Lakini akimaliza kutengeneza kiatu kimekuwa vizuri, wewe na yeye hamtaonanaga tena mpaka tena siku ambapo kiatu kitaharibika. Na hiyo ndiyo imekuwa maisha ya Wakristo katika njia ya wokovu. Watu wengi wanamfanya Yesu kuwa kama fundi wa viatu. Kipindi anapokuwa na tatizo ndio anaona sasa ndio muda wa kumtafuta Bwana. Yesu akitatua, yeye na Yesu wanapana kwanza talaka. Vya Yesu vimeisha kwanza hivyo. Lakini katika njia ya wokovu hatutakiwi kuwa watu wa kuona umuhimu wa Yesu wakati wa shida. Lazima tutambue umuhimu na kuthamini umuhimu wa Yesu katika maisha yetu yote, katika vipindi vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaona umuhimu wa kitu wakati kile kitu kinakuwa hakionekani au kile kitu kinakuwa kimepungua. Nitatoa mfano wa chumvi ndani ya mboga. Chumvi inapowekwa kwenye mboga, walaji wakitumia, na ukimuuliza fulani, leo ulikuwa wapi? Nilikuwa kwenye sherehe. Ilikuweje? Chakula ilikuwa hatari, watu wameshindwa. Chakula ilikuwa aje? Atasifu vitu vingi. Atataja kulikuwa mle maki wakapika, wakaweka shuu, tomati ilikuwa kwa wingi, lakini chumvi huwa haitajwi. Lakini subiri siku ambapo chumvi itakosekana mwile mboga. Sikia, hamuna mboga, hamuna chumvi, kila mtu atalalamika kwenye sherehe, chumvi haipo. Ina maana watu wengi wanatambua umuhimu wa kitu kipindi kimekosekana. Na ndivyo walivyo watu wengi katika njia ya wokovu. Neema iko duniani, lakini watu hawatambui umuhimu wa neema. Kanisa liko ulimwenguni, lakini kuko watu hawajui kama kanisa lina umuhimu wowote ule. Ndio maana utakuta watu wanazungumza hata mabaya juu ya kanisa kwa sababu hawaelewi umuhimu wa uwepo wa kanisa duniani. Lakini subiri siku ambapo neema itaondoka na kanisa limekwenda kunyakuliwa, watu wengi watatambua umuhimu wa kanisa ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi watatambua umuhimu wa neema ya Mungu ni nini. Maandiko yanasema kwamba neema ya Mungu imefunuliwa duniani kwa watu wote, lakini sio kila mtu anayetambua umuhimu wa neema. Kuna kitu cha msingi sana kutambua umuhimu wa kitu wakati kile kitu kingali nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uwepo wa Mungu bado uko nao, tambua umuhimu wa uwepo wa Mungu katika maisha yako. Ukitambua umuhimu wake, utatunza kile ulicho nacho. Ni swala la kujiuliza uko na nini ndani yako. Watu wengi akiwa na afya njema hawezi kuona umuhimu wa afya aliyo nayo. Watu wengine akiwa na uhai haoni uwepo wa uhai ndani yake kuwa ni wa umuhimu. Lakini subiri siku ambayo utakuwa mgonjwa, utajua umuhimu wa uhai ulio nao na nini unaweza kufanya kwa ajili ya uhai ulio nao. Ndio maana utakuta watu wengi wanapokuwa hai wanafanya mambo mengi kwa sababu ya uhai walio nao, hawatambui umuhimu wa uhai wao. Lakini fikiria siku ambapo uhai unaweza kuondoka au unakuwa katika hatari, kuko vitu utakumbuka. Utaanza sema, kwa wakati huu kama ningejua ningemtumikia Mungu, lakini nimekuwa kitandani sasa sijiwezi, sijui naweza nikafanya nini. Labda kwa muda nilio nao ningeweza kwenda hata kanisani, Lakini tayari siwezi kwenda kanisani. Kuna umuhimu mkubwa wa kutambua kitu wakati ukingali nacho. Kama uko katika ndoa, mume wako yuko hai, ukingali naye, kuna umuhimu mkubwa wa kutambua umuhimu wake. Kama mke wako uko naye, kuna umuhimu mkubwa wa kutambua umuhimu wa mkeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ambapo anaweza kuwa hayupo tena, ndipo siku utajua ule mtu alikuwa wa muhimu namna gani. Unaweza kuwa mtoto katika familia, unawachukulia wazazi poa, unachukulia kama ni watu wa kawaida, sio chochote. Ni kwa sababu kingali nao, bado wakingaliko. Lakini waulize watoto ambao tena hawana wazazi, wanaelewa umuhimu wa wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko hali ambazo huwa zinatokea ndani ya maisha yao, wanasema kama mzazi angekuwepo katika hili, angehusika katika hili, ili lisingekwenda kama jinsi lilivyo. Lakini haya yamekwenda kutokea kwa sababu mzazi hayupo. Tutambue uwepo wa vitu wakati ukingali navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko watu unaishi nao leo, hautakuwa nao milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na ule upendo wa makaburini. Watu wengi, mtu akishafariki ndo anaanza onyesha kwamba alikuwa amempenda yule mtu, anaanza weka maua kwenye kaburi, lakini labda kipindi alikuwa hai hakuna chochote ulichofanya juu ya ule mtu. Inakuwa haina umuhimu kwa sababu hayo hayaoni. Kama ni kumtendea mtu mema, mtendee mema wakati bado yuko na pumzi ya uhai, kwa macho yake anashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua uwepo wa watumishi wa Mungu kipindi bado uko nao. Hatujui kesho inabeba nini. Yawezekana leo unaweza kuwa nao, lakini kesho usiwe nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtumishi wa Mungu unayemwona mahali hapa, jana alikuwa mahali pengine, lakini leo yuko ku Grace Abundante. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unaweza kuona uko na wazee wa kanisa mahali hapa, unafikiri kwamba utakuwa nao milele. Kama hujakwenda kuprofite neema walizo nazo, ipo wakati unaweza kuzitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi ninawapongeza Wakristo ambao wanazungumza mema ya mtu wakati yule mtu yuko hai. Hilo sio jambo baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanapenda kusifu maiti, lakini hawataki kusifu watu walio hai. Ndio maana mimi sijisikii vibaya mtu akizungumza mema ya mtu mwingine anayoyafanya, moyo wake jinsi ulivyo kwa watu kipindi yule mtu yuko hai, mimi nasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina Mariamu walianza kuongea kwa absence, kama ungalikuwepo ndugu yetu asingefariki. Tutambue umuhimu wa vitu wakati vitu vipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone fundisho ya mwisho. Naomba msomaji tusomee kitabu cha Kutoka 33:15. Bwana Yesu asifiwe sana. Fundisho yetu ya mwisho inasema kwamba usianze bila Mungu. Maandiko matakatifu ambayo tumekwenda kuyasoma mahali hapa, hii ni maneno ya mtumishi Musa. Anamwambia, yuko nazungumza na Mungu. Anamwambia Mungu, usituchukue mahali hapa kama wewe haujaamua kwenda na sisi. Swali ya kwanza tunajiuliza, walikuwa wapi? Walikuwa wako jangwani. Lakini Musa, walikuwa jangwani na walikuwa wanaenda wapi? Ndio swali ya pili. Walikuwa wanaenda katika nchi yenye maziwa na asali. Lakini Musa amegoma kwenda katika nchi yenye maziwa na asali bila Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ina maana gani? Musa alitaka kumaanisha nini? Ina maana Musa alitaka kumaanisha, aliona kwamba ni afadhali kukaa jangwani pamoja na Mungu kuliko kuingia katika nchi yenye maziwa na asali bila Mungu. Bwana atusaidie sana. Wengi tunataka kwenda mbali. Watu wengi tunahitaji kwenda kwenye maisha mazuri. Lakini kwenye maisha mazuri ukienda bila Mungu, ni afadhali ungekaa katika yale maisha yako ulio nayo. Bwana atusaidie sana. Usianze chochote bila Mungu. Sijui mwaka huu umeplani kufanya nini. Sisi kama wana wa Mungu, hata kutembea kwetu, usipange safari yoyote bila Mungu. Usianzishe huduma yoyote bila Mungu. Sio kwa sababu umejisikia upako msisimuko, unaona kwamba tayari unaweza anzisha kanisa. Kama sio Mungu ambaye yuko pamoja na wewe, usianzishe. Utakwenda kufanya mambo mengi na kazi itakuwa ngumu, sababu Mungu hajakuruhusu. Ukisoma kitabu kama na hicho, ukisoma pale sura yake ya pili ya 32, kuna kitu Mungu alikuwa amemzungumzia Musa, akamwambia kwamba nitaagiza malaika watakwenda pamoja na nyinyi. Lakini Musa hakuridhika kwenda tu pamoja na malaika, alimuhitaji Mungu mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tungekuwa sisi, si malaika washaagizwa, tenda na malaika hakuna shida. Hata yeye Mungu akibaki hakuna shida, si malaika wapo. Lakini yeye hakuhitaji uwepo wa malaika, alihitaji uwepo wa Mungu mzima ndio aingie nao katika nchi yenye maziwa na asali. Nchi yenye maziwa na asali yetu ni mbinguni, na ili kufika huko tunahitaji kuwa na Mungu kwanza leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianzishe chochote. Vijana muko mahali hapa, wengi mnatamani kuingia maisha ya ndoa. Usiingie kwenye ndoa bila Mungu, itakugharimu. Wapo watu ambao wamekwenda kwenye ndoa, wameanzisha mahusiano bila Mungu, wanajua wanayokutana nayo huko. Kwa hiyo usianze bila Mungu. Ndio maana Kristo hata kwa kuwachagua wanafunzi ilibidi Mungu. Ndio maana maandiko inasema kwamba alikesha usiku mzima juu ya kuwachagua watu 12 tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa angalia kipindi ambacho tuko nacho sisi, maadili yameporomoka. Lakini unaona kwamba tunaingia kwenye ndoa simple simple tu. Umepanda basi, umekutana na binti tayari. Haujazungumza hata na Mungu. Yatakwenda kutokea huko mbeleni ni hatari. Utakumbuka maisha yako ya usingo huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Leo tumeona neno ambalo linasema Mungu pamoja nasi. Tumeona fundisho ya kwanza, Yesu sio kinga ya changamoto 100%. Fundisho ya pili tumeona uaminifu wa Mungu katika neno lake. Fundisho la tatu tunaona umuhimu wa mtu kuonekana katika vipindi vitatu. Wakati kile kitu kinamfaa mtu anaona kitu ni muhimu. Wakati kitu hakipo anaona umuhimu wake, na wakati anapokuwa tena na shida. Na tukaona fundisho ya nne kwamba usianze chochote bila Mungu. Mungu awabariki sana. Amina.